Naitwa Zawadi Emma Ngonyani, ni kaimu meneja msaidizi huduma kwa walipa kodi mkoa wa kodi wa Arusha. Nimeshiriki kongamano hili ili kuja kueleza kuhusu dawati letu la uwezeshaji. Mamlaka ya Mapato kama kamishna mkuu wetu ndugu Juma Mwenda alizindua dawati la uwezeshaji kwa wafanyabiashara. Dawati hili lina lengo la kuwatambua, kuwaelimisha na kuwawezesha wafanyabiashara wadogo na pia wajasiriamali ambao wako kwenye vikundi. Kama tunavyofahamu, kuna wajasiriamali ambao wako kwenye vikundi na wanapata ile mikopo ya asilimia 442 kutoka halmashauri. Lengo letu ni kuwafikia na kuwapa elimu za kodi. Tunawatambua na kuwaelimisha, na si lazima kuwarejista straight away kwenye ulipaji wa kodi, lakini tunawaelimisha kwa sababu tunaamini lengo la kila mmoja wetu ni kukua katika biashara. Kwa hiyo watakapofikia mwanzo wa kuanza kulipa kodi, tutawaandikisha kwenye upatikanaji wa tini na baadaye wataanza kulipa kodi na tutawapa makadirio ya kwanza kabisa ya shilingi 100,000 kwa mwaka. Kwa hiyo dawati hili lina lengo la kutoa elimu na tumeomba tuendelee kualikwa kwenye makongamano kama haya ili tuweze kuwafikia kwa wingi kwa haraka zaidi, kwa sababu kama hapa tumeongea na machinga, bodaboda, mamalishe, babalishe, wote tumeweza kuwafikia kwa wakati mmoja. SIDO pia tulishakwenda na tukafanya nao mafundisho kama haya. Kwa hiyo ni ombi letu tuendelee kushirikishwa ili tuweze kuwafikia watu wengi, na naamini wengi wananufaika na elimu hii. Uongozi wa mkoa uko pamoja na sisi kushirikiana katika hizi, na tumekuwa tukitatua kero hizi kwa pamoja na kwa uharaka. TRA tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa weledi, tunaendelea kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia miongozo yote ambayo tumewekewa ili kutoa huduma bora na kwa wakati katika kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri na hasa kuwafikia watu na watu wengi kupata elimu ya kodi kama dhumuni la dawati hili la uwezeshaji.
Kwa majina naitwa Upendo Adabu, ni afisa uhusiano kutoka NMB tawi la Clock Tower. Leo tumefika hapa kwenye kongamano la wafanyabiashara wadogo. Kikubwa ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara wadogo kwamba NMB tupo, tumepokea jumla ya shilingi bilioni 18 kwa ajili ya kukopesha wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwa mkoa wa Arusha tumewafikia kwa kiasi na bado tunaendelea kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa mkoa wa Arusha, wakiwemo wajasiriamali wadogo wadogo, wa mamalishe, madereva bodaboda na watu walioko sokoni na nje ya maeneo ya soko. Kigezo cha kwanza ili mfanyabiashara aweze kupata hiyo mikopo, cha kwanza lazima awe na kitambulisho cha wajasiriamali wadogo wadogo. Anatakiwa awe na barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kata ama mtaa anapoishi. Anatakiwa awe na utambulisho kutoka kwa afisa maendeleo ya jamii, amtambue kwamba yeye ndio amempatia hicho kitambulisho, tuweze kumtambua ametokea kata gani. Pia anatakiwa awe na akaunti ya NMB ambayo ndio itakayotumika kuweka hizo pesa.
Ongelea zile fursa.
Sisi kama NMB tunawakaribisha wafanyabiashara waje wachangamkie hizo fursa, kwa sababu hela ipo na tumeshafikia wafanyabiashara kwa asilimia kubwa, na tunawaambia waendelee kuchangamkia hiyo fursa ya kutumia hiyo mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Justus Mtolela, mimi ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Leo tupo Arusha kwa ajili ya kongamano la wafanyabiashara ndogo ndogo. Sisi kama wizara tunaratibu makongamano haya ili kumpa shukrani Mama Samia kwa kuratibu kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo ambalo amelipa thamani kubwa kwa kuwapa mkopo pesa kwa ajili ya kuwakopesha bilioni 18.5 ambayo mpaka sasa wafanyabiashara ndogo ndogo wameweza kupatiwa mikopo hiyo ambayo ina masharti nafuu ili kuepuka ile mikopo ambayo tunaita mikopo umiza ambayo haina masharti yanayowafaa wafanyabiashara ndogo ndogo na inawaumiza, inapoteza ile sifa na Kufanya wafanyabiashara ndogo ndogo kudidimia kwenye shughuli zao za kila siku. Kongamano hili limehudhuriwa na wafanyabiashara ndogo ndogo, tukimaanisha mamalishe, babalishe, bodaboda, waendesha guta, wasusi na zile biashara zote ambazo ziko chini ya mtaji wenye milioni 4. Sisi